Ndugu zangu wa Mount Elgon, chamge tugul. Chamage, mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli moyo. Hebu tuone ishara ya rais wetu. 10 bila break, sema 10 bila break. 10 bila break. 10 bila break. Nashukuru sana mwenyeji wetu, rafiki yetu Fred Chesebe Kapondi na timu yako ya Mount Elgon, Mheshimiwa Majority Leader Kimani Ichung'wah, Chief Whip Osoro na wabunge wetu wote ambao wako hapa, Mheshimiwa wetu mtarajiwa DD Didmus, na tuko pia na ndugu yangu Farouk Kibet. Si mnamjua? Wananchi wa Cheptais, Mount Elgon na Bungoma, mnajua wiki 3 iliyopita nilikuwa hapa, tulikuwa Toroso na tulikuwa wiki 2, tulikuwa na mambo ya maendeleo. Niliwaletea shilingi milioni 55 kwa rafiki yangu Kapondi kujenga shule upya na wafadhili wa Safaricom Foundation. Na hapo tuliongea maneno tukaambia hakuna wakati wowote mwananchi wa Mount Elgon ataachwa nyuma. Hakuna wakati wowote mwananchi wa Bungoma ataachwa nyuma, kwa sababu Kenya ni moja, lazima tutembee pamoja. Tukiwa hapa katika mpaka wetu na Uganda, nyinyi wananchi, kila wakati nilikuwa nikuambia machifu wetu ile maneno walikuwa wanahangaisha wananchi kupata vipande. Rais William Ruto tuliketi na yeye tukasungumuza, akaamrisha, na hii ilikuwa ni shida kutoka Turkana kuja Pokot, kuja Trans Nzoia, kuja Bungoma, Busia, Siaya mpaka kule Migori. Watu ya mpaka, ukienda kuchukua kipande, leta title deed, jina ya baba, jina ya babu, sijui jina ya nani, sijui fanya nini. Rais amesema kutoka miezi 5 iliyopita hakuna mtu kukaguliwa na kuulizwa maswali ya kijingajinga ndiye apewe kipande. Mnapewa vipande bure, tena kipande bila malipo. Kwa hivyo wale ambao mko hapa na hamuna vipande, tunawaomba muende mchukue vipande, mjitayarishe, mjiandikishe kupiga kura, ndio tupatie William Ruto rais wetu 10 bila break. Tunakubaliana hapo? Kama wewe unajua mtu ana kipande, na mimi niliita machiefs wote huko kwangu, wa Mount Elgon, wa Kimilili, wa Webuye East West, wa Bumula, wa Kanduyi, wa Kabuchai na wa Tongaren. Nikawapa changamoto, ule atashinda wote kuandikisha vipande na kupeleka watu kujiandikisha kura, atakula shilingi ya Papa wa Roma milioni 1. Na chiefs sasa wako mlolongo ya kukimbizana. Lazima tujaribu tuwezavyo, ikifika 2027 Bungoma muwe na wapiga kura milioni 1, Kakamega igonge milioni 1, na tuongeze kura za kurudisha William Samoei Ruto kama rais wetu. Jambo la tatu, nyinyi wananchi wa Elgon, leo rais ameanzisha mfumo wa kuboresha ukulima, na hapa Mount Elgon ni wakulima shupavu wa kahawa. Hata nimeambia rais, rafiki yangu Mheshimiwa Fred Kapondi, Fred, hiyo shamba sijaiona, nataka nimnunue shamba hapa nipande kahawa. Na mimi nikaa hapa na nyinyi, mkitaka kuniona Mnakuja tu kwangu nyumbani, tunaketi, tunaongea na tunafanya mambo yetu pole pole. Nyinyi watu wa Mount Elgon, hasa ndugu zetu wa Sabaot, nyinyi ndio mnazaa Ruto, si ndio? Iko mtu atakuja hapa kumuyumbisha? Na nyinyi Wabukusu, si mnajua mimi na William tuko hivi, tunatembea pamoja, mtatusaidia tuendelee kwenda mbele ili tubadilishe nchi yetu, kwa sababu tangu Mheshimiwa Ruto achukue usukani, mambo ya afya ilikuwa imesambaratika. Nyinyi mnajua wananchi wenye wameuza mashamba kwa sababu ya hospital bills, wameacha vipande kwa hospitali kwa sababu ya bills, tunafanya harambee kwa sababu ya bills, tunauza mashamba, tunauza ng'ombe. Akaleta SHA, tukaanza kuambia watu jiandikishe. Wakora wakakujia kando, hii kitu haifanyi, hii kitu haifanyi. Ukimuuliza umejiandikisha? Hapana. Sasa wewe hujajiandikisha utajuaje ni mbaya? Sasa ukienda mahali popote watu wanasifu SHA inafanya, inalipia watu bili kubwa kubwa. Una bili ya karibu 600,000, SHA inakulipia zaidi ya 400, unabaki na 200. Hiyo tunaweza kujisaidia. Kwa hivyo mjiandikishe kwa wingi katika SHA. Mheshimiwa William Ruto alikuja hapa kwa maombi, tukawa kwa shule hapa Cheptais. Mheshimiwa Kapondi akamwambia kuna hii shule hapa yenye iko na shida. Akamuuliza mnahitaji pesa ngapi? Kapondi akasema milioni 2.5. Akamupa hapo hapo. Hii matarasa yote ndiyo imetokea kwa hiyo pesa ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na nataka kushukuru Mheshimiwa Kapondi kwa sababu mahali pengine ukienda shule kama hii mtu angegonga zaidi ya milioni 6-7, lakini hii imejengwa na milioni 3. Prudent use of money. Na tuendelee kusaidiana hii shule ipanuliwe. Na nataka kuwaomba wakaaji wa hapa, msiseme ati kwa sababu tunataka kusaidia shule mnakatakata plots. Kama wewe uko na shamba eka moja, saidia shule kama eka. Na Papa wa Roma akiwa hapa leo, natolea Mheshimiwa Kapondi mchango wa shilingi milioni 1 kununulia hii shule shamba. Ule jirani mwenye shamba ajiachilie, tununulie hii shule, mtoto yake atasoma hapo, mjukuu yake atasoma hapo, jamii yako itasoma hapo. Sio ni sawa sawa? Mwenye shamba ataachilia, na isiwe ploti iwe ni eka, ndio tununue tusaidie watoto wetu ili watoto wasome. Mheshimiwa Kapondi, nikiwa hapa last time nilikwambia kuna msichana anatoka Chebuyuko kutoka hapa Mount Elgon, anaitwa Vivian Jebet. Hata nimempigia simu nikiwa hapa, ako Australia. Umuhimu wa masomo. Tumeenda Australia kwa mkutano wa Commonwealth Sydney, tukakutana na huyu msichana, alienda huko kusoma, amehitimu, yeye ni daktari, amefungua huko hospitali, ameandika wazungu zaidi ya 150 wanamfanyia kazi, anarani hospitali yake, anatoka hapa Chebuyuko. Hiyo ndiyo faida ya masomo. Akiingia kwa ofisi wazungu wanasimama kwa sababu ni hospitali yake. Ndio mimi nawaomba vijana hao watoto wadogo, elimu ndiyo kivunja mlima. Kila mtoto aende shule asome, na ndiyo budget tumepitisha. Iko pesa ya kuajiri walimu zaidi ya 24,000. Iko pesa ya kupatia wabunge ya CDF kuja kujenga mashule. Iko pesa hapo ya kuleta kwa shule ya capitation inakuja kusaidia. Na tunataka kuhakikisha yale masomo Mtoto anapata hapa Cheptais ni yale yale mtoto anapata Nairobi, ni yale yale mtoto anapata na Mombasa, Nakuru na matauni kubwa kubwa, ili watoto wetu pia waendelee kusoma, wakuwe madaktari, wakuwe maloya, wakuwe mainjinia, wakuwe walimu, wakuwe wanarudi kusaidia wananchi. Nyinyi wananchi mnajua Bungoma yetu hii tukishirikiana na Trans Nzoia na Kakamega na Busia na Vihiga ndio tunafanya the Western Bloc. Jana tumekuwa Kakamega, wale wenye runinga mliona wale watu walitoka, na wote walikuwa wanasema Ruto 5 tena, Ruto 10 bila break. Na hapa Mount Elgon mnasemaje? 10 10. Hebu nione wale wanasema 10 bila break, 10 bila break, 10 bila break. Tunasema hivyo kwa sababu nyinyi watu wangu, tulisimama kule Bungoma, Ichung'wah baada anakumbuka, nikawaambia my people, our people, we have decided kwamba rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. Watu wengine wakaanza kunungunika, wakanungunika, nikawaambia ukisoma kitabu ya Chinua Achebe inaitwa Things Fall Apart, anasema mtu mwerevu akisimama kwa ground vile nimesimama, anaona mbali kuliko mjinga juu ya mti. Na tukawaambia we have seen from far, pale uongozi iko, na tukitaka kufika huko lazima tutembee na wenzetu. If you want to be a leader, you must be ready to support others to lead so that you can also be supported later. Na sisi tunataka kushirikiana. Mumeona ndugu zetu Osoro kutoka Kisii wanasema injili ya 5 tena. Mumeona Wangwe kutoka Kakamega anasema 5 tena. Mumeona Johana Ng'eno, Johana Matata anatoka kule Narok anasema 5 tena. Mumeona Didi hapa na Kapondi kutoka Bungoma wanasema 5 tena. Na nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Nikirudi nimwambie rais kwamba Mount Elgon, Bungoma tumechanuka, tuko vile tulikuwa na tutaendelea kuwa hivyo. Niende nimwambie, mutashika vipande, mutajiandikisha kupiga kura, mutampigia Rais William Ruto. Tuendelee na Papa wa Roma, tuendelee na Kindiki na Ichung'wah na Nyakundi na Osoro na Kapondi na Didi, sisi zote. Asante sana, Mungu awabariki.
Tukimalizia kabla maombi, ningependa kutoa tangazo, na kabla sijatoa tangazo, tuna MCAs hapa kwa sababu ya time.
Kabla ya tangazo, acha nikumalizie.
Aya.
Hii ni milioni 1 ya shule
Ya shamba.
shamba, na hii 200.
Yes. Aya. Makofi kwa Papa Roma.